KASACO TV, we make it happen.
Ndugu mtazamaji wa KASACO TV, tena kwa mara nyingine, na pia tupo pale pale kwenye maeneo ya location, na pia hapa tumemchukua maza yetu kama unavyomwangalia hivi kwa kumzoom fulani, kwa sababu hapa tupo maeneo ya location, na pia tutaenda kujua mengi zaidi, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu ya KASACO TV. Ataenda kutuambia na ataenda kujitambulisha anaitwa nani, na pia tutaenda kuongea mengi kuhusiana na kazi yake. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Salama.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Sofia Mkelelwa.
Okay.
Yeah.
Na pia hapa nimekuta maeneo ya location mama yangu, so hapo wewe umecheza kama nani?
Pa mimi nacheza kama mama mkwe.
Mama mkwe.
Yeah.
Wa nani?
Mama mkwe wa, yani mimi mtoto wangu, mwanangu ni Kilozo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mwelekazi wangu, jina ndo sifahamu jina lake, sio kweli.
Ehe, yani jina lake ndo limekupotea fulani. Mama yangu, umeanza hizi kazi ama tuseme una takriban miaka mingapi unafanya hii kazi?
Uwezekana hata miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Ushawahi kufanya kazi na MamaElocho?
Nyingi sana. MamaElocho tushafanya naye movie nyingi.
Okay.
Tena pia ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Ni rafiki yako. Na nani kwanza aliyekushawishi mpaka ukaingia kwenye haya mambo ama uliyapenda kupitia kwa nani?
Mimi niliyapenda tu niongee, Mama Kilozo ndo alianza kunipeleka ngambo ya huko pamoja na muziki naingia huko.
Okay. Okay.
Yeah.
Pamoja na muziki. Muziki gani?
Ya Jackson.
Ya Jackson wa kizazi kipya.
Kizazi kipya.
Okay, kwa mara ya kwanza unakutana na Jackson, wewe kama wewe ulijisikiaje kwanza?
Nilisikia furaha sana, tena nilisikia faraja ndani ya mwili wangu umeingia.
Okay.
Yeah.
Na pia kwamba wewe kama wewe ulijivunia kuwa na location kwa vipi ama alikuelekezaje, na pia uliona utofauti gani toka uanze kufanya kazi na siku ile ulikutana na yeye hapo tuseme Jackson?
Si tulikuwa location naye hapo nani zone ya 14 tulikuwa sasa kuizi ngoma za asili.
Okay.
Yeah.
Na tuseme uliona utofauti gani kwake kwanza kwa mara ya kwanza ulimkutana naye?
Kwa mara ya kwanza utofauti ulikuwa, sikuona utofauti wowote, kila kitu kilikuwa tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Changamoto zipi ulikutana nazo?
Changamoto sikuona changamoto hata moja vibaya.
Na pia movie yenu hapa inaitwaje? Kwa sababu nilivyopiga story na Princess Chocolate ameniambia kwamba hajui jina. Sijui kama inaitwaje movie ya leo.
Yaani movie ya leo si bado hatujaandaa movie ya leo kama itakuwa movie gani.
Okay.
Story imekuja hapa hapa hivi.
Okay.
Yeah.
Na pia mwigizaji kama mwigizaji anaanza kujifikiria kufanya kazi yupo nyumbani ama akifika tu pale akipewa sini na hapo hapo anaanza kuifikiria?
Nikufika tu pale pale director mwenyewe anakuelezea sini yenyewe mwenyewe ndio unajiongeza sasa.
Okay.
Yeah.
Mwenyewe unajiongeza.
Yeah.
Na kwa mara ya kwanza unaanza hii kazi ulijisikiaje ama uliona jamii ambayo inatuzunguka sisi itakuchukuliaje?
Safari ya kwanza mimi kuona nani kufuata movie hii.
Okay.
Yaani nisikia vizuri sana, nilifarijika.
Okay.
Yeah.
Ulifarijika. Na pia ukusikia maneno ya watu kwamba ule mama yetu kama yani tuseme kwamba kazi ambayo anafanya kama imfanani, yani unajua maneno ya kosagi kwa wanadamu. Na pia wewe kama wewe hukujisikia kwamba kibaridi fulani kwamba watu hawapendi kazi ambayo unafanya ama wasapoti kile ambacho unakifanya?
Tunajua mambo yenyewe watu wenyewe wanakuwa mbea.
Okay.
Wakishaona mtu fulani anatumika kazi ya nani ya sanaa, wanaona kila mtu ndo malaya.
Okay. Okay.
Ila kutumika hii sanaa sio malaya.
Okay.
Yaani ni changamoto tu, yani ni kusuluhisha tu watu wawe wa yani vitu vya
Okay. Yani kama kuna tengeneza jamii ambayo inatuzunguka.
Yeah.
Na pia ningeuliza, sio vibaya, ninauliza tu kawaida kwa sababu wewe ni kama mama yangu, nauliza kwamba una familia, una mume ama uko single, uko maza single?
Mimi nina watoto, niko single.
Okay.
Yeah.
Yaani mama yangu upo single kabisa, yani yani yeye ana babangu, yeye yupo yeye kama yeye.
Single yani.
Sawa, ni vile una watoto na pia kuna kule mtoto kusema kwamba nina mtoto wangu ambaye nikifanya kitu anajua na ama kile kitu yani yeye kama akiridhi na mimi nafanya kwa ubaridi fulani kwa sababu sometimes nataka kuwa vizuri na mtoto wangu. So kwa mara ya kwanza unaanza kazi ya uigizaji, hakuna mtoto wako ambaye aliletaga hata upingamizi kusema kwamba mama, mimi sijasupport kazi ambayo unafanya?
Amna, kuna mtoto ambaye amekataa sababu wewe ukienda huko kwenye sanaa, ukirudi mtoto anakula vizuri.
Okay.
Na ndio maana mtu anaanza mama huko kusema ambaye anakwenda huko kuna vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Na pia kwenye kazi yako ya sanaa unasimamia kwenye kundi fulani ama ukipigiwa simu tu unatakiwa uingie location unaingia?
Yaani mimi nakuwa tayari muda wote ule.
Yaani wewe una kundi?
Mimi sina, mimi niko na kundi langu. Kundi langu ni la Eli.
Okay.
Eli ndo director wangu na Eli ndo mwenye alituma mimi nijue kabisa ma movie.
Okay.
Eli ndo ali ndo kama Kama mimi nimejua vya kuigiza ni Eli.
Yaani alikufanya wewe ukapenda. Okay.
Yeah.
Director Eli.
Yeah.
Unamkubali kwa asilimia ngapi?
Namkubali yani 100%.
Okay. 100%. Na pia wanasemaga hivi kwamba ukiwa unafanya kazi lazima ufuatilie watu ambao walikutangulia wewe kwenye kazi. Pia kwenye mazingira ya kusema kwamba uigizaji, wewe kama wewe maeneo sio ya hapa nyumbani, nje na hapa unakuja unamfuatilia nani kwanza? Kwenye kazi, yani tuseme kwenye kazi ya uigizaji, kama hujaelewa swali langu. Kwenye kazi ya uigizaji wewe kama wewe unakuja unamfuatilia msanii gani wa Bongo ambaye anaigiza?
Msanii mimi hapa naweza nikamkubali kaza Mariamu.
Okay. Okay.
Mariamu Mama Kilozo pamoja na Zu.
Okay.
Yeah.
Unakubali yao.
Nakubali kabisa.
Ya tuseme kwanza Stafa mwigizaji.
Na nani na Stafa. Stafa mwigizaji, yeah.
Na tuseme kwamba ulikuwa ushamsahau Stafa. Na sababu gani ya kusema kwamba mpaka ukamtaja Stafa?
Stafa mtu wangu sana. Tena mtoto wangu nimeshacheza naye movie sana nyingi.
Okay. Okay.
Na mtoto wangu ja.
Au sikiagi changamoto fulani kwa sababu kifupi, yani tuseme kwamba kama sio hakuona kusumbua kwenye kazi.
Wala, yani kuna watu wawili hawana usumbufu.
Okay.
Eli na Stafa.
Okay.
Hawana usumbufu.
Hawana usumbufu.
Yeah.
Yaani Stafa kwanza unamkubali kwa asilimia ngapi?
Stafa 100% wote pamoja na Eli, yeah.
Okay. Okay. Tuseme kwamba mama yangu kama mama yangu, tuseme kwamba wewe kama wewe unaweza ukawaambiaje jamii ambayo inatuzunguka, ama unaweza ukawaambiaje watu ambao wanasema kwamba mtu akiwa kwenye makundi fulani ambaye anamuendeleza mbele ama anamfanya hale kwa ajili ya riziki, ama kusema kwamba anapambana kwa sababu mbele ajulikana na watu ambao wameendelea. Kwa sikia leo unaweza ukawaambia neno gani?
Kwa siku ya leo mimi naweza nikawaambia jamani, tunaona kazi ya sanaa hii.
Okay.
Kazi ya sanaa inasaidia sana. Kuna mara utakuwa unakosa mkaa, wanakupigia simu njoo utumike kazi fulani. Hapo TikTok ile zinakuwa ziko tayari. Unanunua mkaa siku ya leo hivyo.
Okay.
Na ndio maana mimi naweza nikawaambia wengine wenzangu wote wanahitaji kazi ya sanaa. Karibuni tuanze kazi pamoja. Sio kazi ya usharati, kazi ya nani ukakaa uchi hamna.
Okay. Okay. Yaani tuseme kwamba mama yangu, tuseme kwamba kwa leo ukisema kwamba leo hivi upo maeneo ya location, unaweza ukadoka kwanza na kipato cha shilingi ngapi? Nauliza kwa sababu ningetaka kufahamu, kwa sababu unasikia mtu anasema nilivyoingia leo location naona leo nitavaa nguo ya bei fulani, bei fulani, bei fulani. Yaani tuseme kwamba kwa ufupi ukiingia location unatumia kama shilingi ngapi?
Yaani kiufupi hapa nikiingia kwenye location natumia nguo 50,000.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Kukula hapo tunakula vizuri kwa siku tunakula 60,000.
Okay.
Yeah.
Mnakuwa mnafanya sine ngapi? Ni moja ama tena mnakuwa kama ni sine tatu tano kupandisha?
Kama ni itawezekana kama sine 4 hivi.
Okay.
Yeah.
Na kwa siku wewe kama unaweza kufanya sine ngapi?
Kwa siku.
Okay.
Hata 4 kama kisi naweza jiweza.
4. Kwa sababu gani 4 tu? Kwa sababu wewe ni mama ambaye unaweza. Na kwa sababu gani tu ziwe 4, sine 4 tu?
So unajua mimi ni mama familia.
Okay.
Naweza nikatoka hapa kwenye sini mimi naenda nyumbani nikawaandalie wanangu chakula.
Okay.
Yeah.
Aha, tuseme kwa ufupi mama yetu aweze akafanya kazi ngumu ama kazi ambazo zinamchukua muda sana kwa sababu ana familia na pia na watoto wanatakiwa kwenda shule, anatakiwa kuandalia nini chakula. Na pia tuseme kwamba niseme asante kwa muda wako, na pia vile vile niseme kwamba ungetaka kuwaambia watazamaji ambao wanatutazama kwa siku ya leo kwamba wewe kabisa rasmi unapatikana kwenye kundi gani, yani tuseme kwamba unapatikana kwenye kundi gani na linaitwaje?
Mimi kifupi na kikundi yangu kabisa mimi sasa hivi mimi najiweka kabisa.
Okay.
Kikundi ya Elele mimi sijafahamu kama ni kikundi gani.
Okay. Ni Eli tu, Eli.
Yeah. Mimi najua kikundi kia Eli.
Eli tu, yani hiyo jina tu ndio imekaa kichwani.
Yeah.
Okay, niseme kwamba mama yangu yeye anafanya kwenye kikundi cha Eli. Na niseme kwamba asante kwa muda wake kwa sababu amenifanya ni enjoy, amenifanya nijivunie kuwa na mama kama yeye. Na mie niseme kwamba chochote ambacho tunaweza kuongea ili tuende tufunge kipindi chetu. Okay.
Sikusikia vizuri.
Chochote ambacho unaweza kuongea ili tuende kumaliza kipindi.
Mimi nawashukuru tu, nashukuru Mungu sababu siku ya leo nimepita kwenye interview.
Okay.
Haya, na mimi nishukuru Mungu kabisa. Wala sikuwa natarajia kama siku ya leo naweza nikapita kwenye interview.
Okay.
Na wengine watazamaji wanaweza kunisikilia hivyo, wanasikia kisi mimi naongea hapa. Karibuni kwenye TV tuongee, si wote tuwe pamoja.
Okay.
Sio kazi ya usumbufu hamna.
Okay.
Ni kazi ya kupata kidogo, kununua mkaa, sijui watoto wanakula, wanavaa, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, niseme asante kwa muda wako mamangu. Ya, niseme kwamba asante kwa wewe ambaye umesha like, comment na kusubscribe kwenye channel yetu ya Kasaco TV. So ulikuwa nami Ashanti Mama Brandi. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Roy.
So Roy fulani hivi, mtoto fulani, dimples zake nazikubali sana. Niseme kwamba wewe ambaye hujasubscribe channel yetu wa hapo kule YouTube, nakupenda sana.
Kasaco TV, we make it happen.